Na mtunisha misuli Omary Liombe kutoka Mbeya ameibuka mshindi kwenye shindano la kutunisha misuli la Tanzania Most Muscular Man baada ya kumshinda mshindi wa mwaka jana Mohamed Nauman na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1.5 kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki.
Omary ndiye aliwaridhisha majaji wa shindano hilo ambapo alipata alama nyingi zaidi kutokana na misuli yake kuonekana zaidi kushinda wenzie sita, huku akionekana kufurahia zaidi ushindi huo baada ya mwaka jana kushindwa kufanya hivyo aliposhika nafasi ya pili. Kwa upande wake, Nauman aliyenyang'anywa ubingwa alisema anaamini yeye ndio alikuwa bora na anashangaa kwa nini hakushinda, lakini akampongeza mshindi kwa kusema anajiandaa vyema kurudisha taji lake hilo. Washindi wengine ni Obadia Mwampete kutoka Mbeya aliyeshika nafasi ya tatu, Noah Sichebe kutoka Mbeya nafasi ya nne, Majura Martin kutoka Dar nafasi ya tano, huku nafasi ya sita ikichukuliwa na Musa Yusuf kutoka Mbeya.
Najisikia furaha sana kuondoka mshindi wa leo, kwani upinzani ulikuwa mkubwa, washiriki wote walikuwa wamejiandaa ipasavyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa ipasavyo, lakini imenilia ugumu. Nashukuru Mungu kwa kushinda pambano hili.
I don't know what actually, I'm not happy. That's it. Because this is the most muscular man, this event. So secondly, I have a most muscular. I know I have a full confidence. Right now, again, you can check everything. I know there are judges, okay, I can accept it, but it's not good and I'm not happy because I am most muscular. You can do like this one because you can right now you can measurement everything because I have a body fat, because this is a not Mr. Tanzania, this is most muscular of Tanzania. So I am most muscular because they compare to everybody. So that's why. So that's why I am not happy.
Mwandaaji wa shindano hilo Mohamed Ali wa Tanzan Gym amesema shindano hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo washiriki walikuwa wengi zaidi na walijiandaa zaidi.
Kwa kweli nikifananisha na mwaka uliopita, haya mashindano yana vuguvugu. Vijana wengi wameshiriki na wengi wamekuwa na moyo, na nategemea miaka inayokuja tena, ina maana mwaka kesho watakuwa wengi na zawadi zitakuwa nono zaidi ya hizi.
Kitu muhimu ambacho naweza kusema, mimi nimefurahishwa na matokeo yote kwa sababu mimi sio jaji. Waliokaa pale ni majaji ambao washawahi kupanda kwenye stage. Nimewaachia wao kazi wenyewe wafanye wanachoweza kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata kuona kwamba judgment waliotoa wale bwana, na mimi nimekubaliana nayo jinsi ilivyo, na nadhani kwamba wachezaji ambao wameshindwa ndio mabingwa wa baadaye, na ninaamini bado watafanya mazoezi na watakuja hapa vizuri, kwa sababu sisi bado tupo tayari kuendelea na mchezo mpaka utakapofika juu.
Aziza Bakari, Channel 10.
Naam, huyo Most Muscular Man in Tanzania si mchezo.